Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ndugu mtazamaji, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 21 mwaka C, kipindi cha kawaida. Tafakari hii inatupa changamoto sisi wote, na somo la kwanza na la Injili linasisitiza neno unyenyekevu, inayochaguliwa kuonekana kama ni fadhila kuu kulinganishwa hata na fadhila zingine za Kikristo. Somo hili la kwanza linalotoka katika Yoshua, kitabu cha Yoshua ben Sirach, sura ya 3 aya ya 17 hadi ya 20, ukiruka ukisoma ya 28 hadi ya 29. Katika ufafanuzi wa somo hili la kwanza, tunafundishwa katika maandiko matakatifu kwamba liliandikwa sehemu hii inayotoka katika sehemu ya Wisdom Literature kwa Kiingereza, iliyoandikwa na Mfalme Sulemani katika uzee wake. Sulemani katika somo hili la kwanza anaonekana ni kama mzee mwenye heshima katika jamii, aliyeyaona mambo yote, aliyepata uzoefu wa maisha. Ameweka kiti chake mbele ya nyumba yake, akaanza kuangalia vijana wake na kuwatolea ushauri wa kuishi maisha hapa duniani, wao ambao wanaendelea bado na kujifunza na kuzoea maisha. Kuna mfano, kuna kauli ambayo watu wanasemaga kwamba ujana ni maji ya moto. Maji hayo ya moto ukiweka mkono yanachoma, ukiweka mguu yanachoma. Sasa mwaliko ni kwamba ni kuuangalia, ni kuuzoea, ili sasa mtu aweze kukua katika fadhila za kibinadamu zinazounganishwa na fadhila za kimungu. Na leo Sulemani mfalme aliyeona yote anafundisha juu ya unyenyekevu. Somo hili limeanza kwa ushauri moja kwa moja. Mwanangu, wakati wa kufanikiwa uendelee katika unyenyekevu. Wakati wa kufanikiwa. Maana yake Mfalme Sulemani mwandishi anatambua kwamba mara pengine mtu akianza kufanikiwa katika maisha yake anaanza kujijazia kiburi ndani ya moyo wake. Na tumeona watu wengi wakianza kufanikiwa kibiashara, labda wengine wakianza kuwa maarufu, tuseme wasanii au walioweka biashara kubwa wakaanza kupata hela ya kutosha, wanaanza kupata kauli zisizofaa, wanaanza kujibu ovyo ovyo, wanaanza kusema wanavyotaka wao, kufikiria kwamba pesa, umaarufu ndio kila kitu katika maisha. Chukua mfano, umeenda kwenye duka kununua tuseme labda kilo moja ya sukari kwenye duka kubwa la jumla, na mwenye duka anakwambia subiri wewe anahitaji kilo moja, akamhudumia yule anahitaji tuseme labda mifuko 10 ya sukari, bila kutambua kwamba yoyote anayekuja kwenye sehemu ya kazi yako au ofisi yako ana muhimu na ni sawasawa kama yule mwingine. Sio anayenunua vitu vingi ndio mtu mwenye thamani kubwa kuliko mwingine. Tuchukue mfano katika vikao labda vya jamii, labda vikao vya kijiji au vikao vya mtaa, aliye na pesa sauti yake inakuwa juu kuliko sauti za watu wengine. Mfalme Sulemani, somo la kwanza hili, anasema katika mafanikio yako uwe mnyenyekevu na utapendwa kuliko mwenye ukarimu. Anayekuwa mnyenyekevu katika mahusiano yetu ya kibinadamu hapa katika jamii anakuwa mtu rahisi wa kufikiwa. Na vile vile tunayo mifano ya watu ambao wanaonyesha unyenyekevu katika maisha yao. Unakuta na mtu ambaye ni tajiri, labda katika nguvu kazi za jamii anajitokeza Katika labda tuseme kulima barabara, tuseme kusafisha makaburi, anajitokeza yeye mwenyewe afanye hiyo kazi na mikono yake, sio kwa sababu ana uwezo wa kumwajiri mtu mwingine au kulipa mtu mwingine amfanyie hiyo kazi, lakini anaifanya yeye mwenyewe, anajishusha. Somo hili la kwanza linatuasi mimi na wewe tuangalie fadhila hii ya unyenyekevu. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 5, nasema heri wenye upole. Upole huo unaelekezwa katika sehemu ya unyenyekevu. Kwa kweli katika tafsiri ya Kigiriki nasema makariole, makariole el kathoro, wale ambao wamejinyenyekeza moyoni mwao. Alafu pale mwishoni wanapewa ahadi ya kurithi ufalme wa mbinguni. Kumbe Yoshua Eliazari ben Sirak hakukosea kushauri vijana kushika, kuipokea fadhila ile ya unyenyekevu. Wapendwa, somo la pili nitakuachia wewe na familia yako muendelee kulitafakari katika mkutano au katika kushiriki pamoja kama familia. Twende moja kwa moja katika somo la Injili. Somo la Injili mara nyingi limetuweka katika kuonyesha ule upole na unyenyekevu, limeendelea na msisitizo huo huo. Kumbe tunapokuwa wanyenyekevu tunafikiwa. Kristo anayekuwa mfano wetu wa unyenyekevu, aliyekuwa mwana wa Mungu, akashuka hapa duniani, akavaa mwili yetu kasoro tu dhambi, akavaa ubinadamu wetu na nakuwa Mungu kweli asiye na dhambi, mwana wa Mungu aliye juu, akavaa mwili huu wenye udhaifu, akajishusha kwenye ubinadamu wetu. Mfano wa unyenyekevu. Nikuombe katika maisha yako, katika mahusiano yako na watu, kwenye familia yako, uonyeshe fadhila ile ya unyenyekevu. Mara nyingi niliguswa nikimuona baba yangu mzazi anaosha vyombo baada ya chakula. Unaweza hata katika familia unaona baba amerudi kutoka kazini, labda kutoka shambani, amekuta mama anahangaika na mtoto mdogo, yeye anaamua kusonga ugali. Mifano ya unyenyekevu inayotujenga katika familia zetu ni mifano bora inayojenga upendo. Mara pengine katika jamii tunafikiria unyenyekevu ni udhaifu. Hiyo ndio inayotufanya tusijinyenyekeze. Wapendwa, unyenyekevu sio udhaifu. Mwingereza anasema courage is not only in roaring of the lion. Katika unyenyekevu tunaweza kuwa kama pia wajasiri. Katika ukimya tunaweza kuonyesha ujasiri. Nikutakie Dominika yenye baraka za Mwenyezi Mungu tunapotafakari pamoja fadhila hii yenye muhimu katika maisha yetu ya Kikristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Na kubariki Mungu Mwenyezi na kuongezee wingi wa rehema zake katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Familia inayosali pamoja uishi pamoja.